Jitahidini kuwalea mabinti zenu waje kuwa ni wake bora, kwa sababu mwanamke awe atakavyokuwa, hakuna miza aliyepewa na Mola wake katika akhera zaidi ya kuwa ni mwanamke wa watu wa peponi. Taja kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkaran 'urban atraban li ashabil yamin thullatun min al-awwalina wa thullatun min al-akhirin. Allah anasema kuwataja wanawake katika vipawa watakavyopewa huko peponi ni kuwa kwao wanaanzisha tena upya, na kuwa kwao watakuwa bikra wenye ausafi hizo zilizotajwa, maziwa yamesimama na nini. Alafu Allah akasema hawa wameandaa kwa ajili ya watu wa peponi, wanaume wa peponi. Kwa hiyo huyu atakavyokuwa mwema, mwisho wake anakwenda kudondokea kuwa ni katika wanawake wa peponi. Tayib, yule mwanamume wa peponi kwa mwanamke huyu wa peponi katika wanawake wa dunia, sio wale mahurul ain walioumbwa kwa ajili ya kustarehesha kwa peponi. Huyu wa duniani aliswali swala zake tano? Aljawabu naam. Alifunga mwezi wake wa Ramadhani? Aljawabu naam. Alifanya alwajibat wan nawafil? Aljawabu naam. Analipwa nini? Sisi huku tumeambiwa ukifanya kadha utalipwa kadha, ukifanya kadha utalipwa kadha, sio? Unakwenda kumiliki pepo, utapewa wanawake, utapewa si na nini, asali si na nini na nini na nini, lakini wewe ndio unakwenda kuwa mmiliki, sio mmilikiwa. Hawa wanawake atakavyofanya vyovyote, apewe hicho atakachopewa, lakini atakuwa chini ya Mungu. Swali, mwanamume huyu kule peponi, huyu mwanamke aliyopewa katika nafsi ya dunia, anampika supu? Anamfanya kitoweo chakula? Anakwenda kumtumia kama anavyotumia mwanamke mwingine hapa duniani. Kwa hiyo bado atakwenda kutumika kama mke na kama anavyotumika hapa duniani, hana miza yoyote nje nayo. Kwa hiyo ili mabinti zetu waende wakapate radhi za Mola wao, waende wakapate pepo ya Mola wao, waende wakawa ni wanawake watu wa peponi, wanatakiwa wawepo wanawake wema watu wa duniani kwanza, ili jambo liende. Wa illa fala, ikikosekana hivyo amekosa nafasi hiyo.